Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yako katika hafla hii ya kufunga mafunzo ya tatu ya mwaka ya mawakili wa serikali yaliyofanyika kwa muda wa siku tatu kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 17 Julai 2026 hapa Arusha. Kipekee kabisa tunakushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako kuwa mgeni rasmi na kwa kukubali mwaliko wetu wa kujumuika pamoja nasi katika siku hii ya mwisho ya kufunga mafunzo haya yaliyoandaliwa kwa lengo la kuendeleza ujuzi, kuongeza uelewa kwa mawakili wa serikali, lakini pia kukutana, kufahamiana, kushare experience na kubadilishana ujuzi kwenye maeneo mbalimbali. Tunatambua unayo majukumu mengi ya kitaifa na mazito, lakini hata hivyo uwepo wako leo ni kielelezo cha dhamira ya wazi kwamba msisitizo mkubwa ambao serikali imeweka katika kuimarisha uwezo wa mawakili wa serikali kwa kutambua nafasi yao muhimu katika kuimarisha utawala wa sheria, kulinda maslahi ya taifa na kuchangia kwa ufanisi utekelezaji wa Dira ya Maendeleo 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali napenda kuwapongeza na kutoa shukrani za dhati kwa kamati ya maandalizi kwa kujitoa kwao kwa kipindi kirefu tangu walivyoanza kuandaa mafunzo haya, lakini pia kufanikisha mafunzo haya mazuri ambayo tunayahitimisha leo. Tuwapigie makofi sekretarieti kwa maandalizi mazuri. Pia niwashukuru wawezeshaji wote tangu tulivyoanza tarehe 15. Kwa kweli wamekuwa very energetic na wametupa mafunzo mazuri kabisa. Kwanza niwapongeze na nikuwashukuru kwa kukubali kushiriki nasi kuwasilisha mada mbalimbali tulizokuwa tumeziandaa. Tuwapigie makofi wawezeshaji wetu. Vile vile niwapongeze washiriki wote kwa kushiriki kwenu kwa hali ya juu kabisa, kuujaza ukumbi huu, kushiriki tangu tarehe 15 mpaka leo. Niwapongeze wote kwa kushiriki pamoja nasi jana, lakini pia kwa kushiriki mafunzo haya muhimu kabisa. Nadhani tumejifunza kwa kina yale yote ambayo tunajaribu kuyaona katika muktadha mpya wa Dira ya Maendeleo 2050. Tujipigie makofi mengi na tujipongeze. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya tatu ya Bespoke for State Attorneys yamewakutanisha mawakili wa serikali kutoka wizara mbalimbali, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali na mamlaka za serikali za mitaa, lakini pia taasisi, mashirika ya umma, wakala na taasisi mbalimbali za umma, lakini pia universities. Tumejumuika nao wote hapa kwa ajili ya kupata mafunzo haya. Kwa kipindi cha siku hizi tatu tulizokuwa hapa, washiriki wamepata fursa ya kujadili na kujifunza mambo mbalimbali ya kimkakati yanayolenga kuimarisha nafasi ya mawakili wa serikali katika kuchangia katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Mafunzo haya yalijikita katika maeneo muhimu yanayohusu usimamizi wa majadiliano na mikataba ya kimikakati, usuluhishi wa migogoro, ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kwa maana ya PPP, usimamizi wa vihatarishi vya kisheria kwa maana ya legal risk management, pamoja na matumizi ya akili unde kwa maana ya artificial intelligence katika taaluma ya sheria. Ndugu mgeni rasmi, washiriki wamejengewa uwezo katika kuhusu uwezo wa makosa ya mtandao, mawasiliano ya umma na masuala ya geopolitics pamoja na siasa za ulimwengu na namna gani ya kujireposition kama ambavyo theme yetu inasema repositioning state attorneys for strategic legal leadership in realizing Tanzania Development Vision 2050. Ndugu mgeni rasmi, Katika kauli mbiu hiyo imeendelea kutukumbusha wajibu wetu wa kujiendeleza kitaaluma ili mawakili wa serikali waendelee kuwa nguzo muhimu katika kusimamia utawala wa sheria, kulinda maslahi ya umma na kutoa ushauri wa kisheria unaochochea maendeleo endelevu ya taifa letu. Tunayo imani kuwa maarifa, uzoefu na mitazamo mipya tuliyoipata katika mafunzo haya itaongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku katika ofisi za umma tunazotekeleza majukumu yetu. Lakini nipende tu kusisitiza maeneo machache ambayo niliyaona, nitumie nafasi hii kuyasisitiza, ndugu mgeni rasmi, ili wenzangu waweze kuelewa na kutambua kwamba mafunzo haya sasa tunayaandaa kila wakati, kwa maana ya ndiyo ambayo yanatupa vision ya nini tunakwenda kutekeleza katika mwaka wa fedha ujao. Kwanza kabisa, ndugu mgeni rasmi, naomba niwasisitize washiriki wenzangu kwamba kuendelea kuzingatia maelekezo yanayotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyazungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wetu wa Chama cha Mawakili wa Serikali, lakini katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Nisingependa kurudia alisema nini, lakini nafahamu wote tulifuatilia vyema na tulielewa vyema speech ya Mheshimiwa Rais, na kila wakati ni wasihi na kuwaomba kwamba izunguke vichwani mwetu, hasa pale tunapotekeleza majukumu yetu sisi kama wanasheria. Jambo la pili ni kutoa ushauri wa kisheria wenye tija, kufanya upekuzi wa kina wa mikataba ya kimkakati, kusimamia utekelezaji wa mikataba, na hasa katika eneo hili sisi wanasheria tunayo role kubwa sana na tunalaumiwa sana kwamba mikataba mingi inapopata changamoto wanasheria wanakuwa wapi? Katika vikao ambavyo mimi naibu mwanasheria mkuu wa serikali ninaingia, kikao kikubwa kabisa ni cha Interministerial Technical Committee, ambapo ajenda ya usimamizi wa mikataba ni ajenda ambayo inaiumiza sana serikali. Na sisi kama mawakili wa serikali tunayo nafasi kubwa sana sana kama washauri wa kwanza wa taasisi kwenye masuala ya kisheria, kuzisaidia taasisi zetu kusimamia mikataba vizuri, lakini pia kuisoma mikataba hiyo na kuielewa sisi kama wanasheria na kushauri kwa wakati, tena ipasavyo, kwa haraka bila kuchelewa, kwa sababu ushauri uliochelewa ni sawa na hakuna ushauri. Kwa hiyo relevance yetu itategemea proactiveness yetu, preventive legal service na kuwa active kwenye kila jambo linalotokea kwenye taasisi tunazozihudumia. Ndugu mgeni rasmi, focus yetu katika ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika hili eneo kwanza ni kuimarisha sana preventive legal service, lakini pia kwa kusaidiwa na teknolojia. Tunao mfumo wetu ambao tunauboresha na tumeuboresha sana, umekuwa wa kisasa na tutauzindua na baadaye tutapata mafunzo, na mafunzo haya tutaanza kuyatoa mapema iwezekanavyo mwezi Agasti. Kwa hiyo tujiorienti, tufahamu mfumo utatusaidia kumobilize information nyingi kwa haraka na kwa urahisi kabisa, ili preventive legal service tuweze kuitoa kwa wakati. Lakini jambo lingine, ndugu mgeni rasmi, ni kuzingatia waraka namba 1 wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali uliotolewa tarehe 15 Aprili 2026 kuhusu matumizi ya mfumo wa kielektroniki katika upekuzi wa mikataba. Hilo nimelizungumza, lakini kuhakikisha ushiriki wa wanasheria wa serikali katika bodi za zabuni, timu za majadiliano na kamati mbalimbali zinazoundwa katika uchakataji wa masuala mbalimbali ya ununuzi wa umma. Utakumbuka mwaka jana kulikuwa na complaint kutoka miongoni mwetu kwamba mambo mengi yanafanyika ndani ya taasisi, sisi tunakuwa hatushirikishwi. Kwa hiyo tulishirikiana na wenzetu wa PPRA tukakubaliana kwamba tutakuja na sekula hii kwanza ikielekeza mikataba yote kuanzia Julai, hatutapokea physical contract. Hatutapokea physical contract. Mikataba yote iko integrated OAGMIS pamoja na NeST. Kiveti ukimaliza unakuja OAGMIS na utahama kuja hivyo hivyo kuja kwenye taasisi zetu. Experience tuliyoiona katika kipindi cha mwanzo cha taasisi 100 za kwanza Ni ushauri unaotolewa katika level zetu kwenye taasisi tunazozihudumia, kwa sababu ukweli ni kwamba tusipo strengthen the provision of legal service kuanzia huko chini, basi tutakuwa na kazi kubwa sana ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali au ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria au ofisi ya Solicitor General au ofisi ya wizara yetu ya Katiba na Sheria kuelewa ni kitu gani hasa kimejengwa kutoka chini, hasa kama sisi wenyewe kule chini tunakuwa hatuna ownership. Tumepata experience ya kuona namna gani ushauri unatolewa, kwa sababu ule mkataba unaposhifti kutoka NeST kuja ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, unabeba jina lako, unabeba title yako kwa sababu tunalo daftari, lakini pia unabeba ushauri ule ulioutoa ndani ya taasisi. Kwa kweli tumepata experience ya kuona ushauri unaotolewa unavyofanana, na tumekuwa tuna recommend sasa tuwe na joint effort sisi pamoja na wenzetu wa PPRA ili tuweze kushirikiana vizuri namna ya kuendelea kutoa elimu kwenye maeneo ambayo tunaya identify kwamba yana gap kidogo. Lakini pia kila mkurugenzi wa huduma za sheria kuhakikisha mawakili wote wa serikali walio chini yake wanasajiliwa katika daftari la mawakili wa serikali, na kwa wakili ambaye hajasajiliwa katika daftari hilo hataruhusiwa kutoa ushauri wa kisheria kwa niaba ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Na kwa bahati nzuri mfumo wetu ule tumeunganisha na HCMIS ya utumishi. Kwa hiyo movement za watumishi na ajira mpya tunapiki automatic, lakini tutatamani ujaze information zako zingine ili tuweze kujua namna gani ya kuwa place properly kwenye taasisi ambazo mmejaliwa kuwa na experience au mme specialize kwenye maeneo fulani. Tulitamani sana muwe placed kwenye maeneo na taasisi za sekta kutokana na uzoefu ambao mmebobea, ili muweze kutoa ushauri unaostahili kwa taasisi husika. Jambo lingine ni kila mkurugenzi wa huduma za sheria kufuatilia kwa karibu mchakato wa utungaji wa sheria na kutoa ushauri stahiki katika kila hatua. Kumekuwa na tendency wakati mwingine ushauri unaotolewa ndani ya taasisi wakati wa kutunga sheria ni ule ushauri ambao hautokani pengine na utafiti au pengine hautokani na uchambuzi wa sheria zingine ambazo zinasimamia sekta zinazofanana, au wakati mwingine kutokujihusisha kabisa na jambo hilo na kuliacha lifanywe na wataalamu wengine wa sekta ambapo sisi wanasheria tunatumika. Mimi binafsi pamoja na mwandishi mkuu wa sheria tunaamini kabisa kwamba drivers wa changes ndani ya taasisi inaanzia kwa lawyer, kwa sababu yeye ndiyo anaweza kutafasiri ipasavyo tafsiri ya sheria, na akiona ana utata wowote ana uwezo wa kuja moja kwa moja kwenye ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Na kwa bahati ndani ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ofisi ya CPD sasa imeanzishwa, na kwa maana hiyo mnaweza kwenda moja kwa moja kwa CPD pale mnapohitaji kupata ushauri wa namna ya kuliendea jambo la marekebisho ya sheria au kutungwa kwa sheria yoyote. Ni vyema tukafanya utafiti, tukajiridhisha, tukawa na facts za kujitosheleza. Tumefundishwa kuhusu geopolitics hapa. Sasa unapotunga sheria ni lazima uangalie sheria zingine za nchi zinasema nini, lakini katika regional East Africa inasema nini, lakini utaenda katika level ya SADC na pengine utaenda EU kwa maana ya Afrika nzima, utaangalia pengine Europe wanakwendaje, Asia wanakwendaje, America wanakwendaje. Na pengine ukija na findings zako utasema findings ni hizi 20, lakini nadhani kwa nchi yetu ilipofikia twende na hizi tatu zitatuvusha kwenye dira hii mpaka 2050. Ninatamani kila lawyer katika nafasi yake a play role ya kuwa researcher kwa kiwango kikubwa, na sisi katika ofisi yetu tumeanzisha kitengo kabisa kinachodili na masuala ya utafiti na mafunzo pamoja na masuala ya library. Kwa hiyo nitawaomba sana katika eneo hili tushirikiane vyema. Sambamba na hilo, tunafahamu wote kwamba tumeanza mwaka wa fedha mpya 2026 27, na katika mwaka wa fedha huu mpya tulikuwa na finance bill ambayo ilipitishwa na Bunge, na finance bill hii inayo mambo mengi ambayo ni muhimu sisi wanasheria tukayajua, tukayafahamu ili tuweze kushauri ipasavyo. Kama mnavyofahamu, finance bill ina affect sheria nyingi sana. Kwa hiyo ni muhimu kujua ni sheria gani imekuwa affected, mwaka wa fedha huu ni maeneo gani ni muhimu kuyazingatia ili unaposhauri Basi uwe relevant katika vikao hivyo ambavyo wewe utahudhuria kwa ajili ya kushauri. Lakini pia tunao mkakati kupitia ofisi ya CPD kupita katika kila zone at least kuhakikisha kwamba tunatoa haya mafunzo, hata kama tutafanya online, lakini ni muhimu finance bill na effect yake na gist ya marekebisho na malengo yaliyokusudiwa, sisi kama wanasheria ni muhimu tukayafahamu. Kwa hiyo hilo nalo ni muhimu, na kama hujaipata finance bill ukiingia kwenye OGMIS basi utaipata, utaweza kuisoma na itakusaidia. Lakini pia kuhakikisha sheria ndogo zinazotungwa zinaendana na katiba pamoja na sheria mama ili kuondoa migongano ya ukinzani wa kisheria. Hili nimelizungumza vizuri, ni muhimu kufanya consultation, tumefanya networking, consultation ni muhimu, zitakusaidia sana kujua hiyo sheria unayoitaka kuitunga kama ni sheria ndogo unaialign vipi na sheria mama, lakini pia katiba ya nchi. Jambo lingine muhimu kusisitiza ni kuhakikisha wanasheria wa serikali wa ndani ya taasisi wanashirikishwa kikamilifu katika mashauri ya kinidhamu dhidi ya watumishi na kutoa ushauri wa kisheria kabla ya hatua zozote kuchukuliwa. Tumepata uzoefu kidogo katika eneo hili, pia kuna changamoto inayojitokeza masuala ya kiutumishi ambayo mengi ni ya kisheria, kwa sababu unapoanza disciplinary action, unapoanza kumchaji, hatua zote zilizowekwa kwenye utaratibu wa sheria, sisi ndio tunapaswa kuwashauri watawala na rasilimali watu na hasa mkuu wa taasisi ambaye ndio accounting officer na ndio mwajiri, namna ya kuliendea jambo hilo ipasavyo, kwa sababu vinginevyo mzigo unakuwa mkubwa sana kwenye appeals, na ukiangalia jinsi ambavyo handling ilivyofanyika unapata maswali mengi kwamba lawyer alikuwa wapi mpaka wakaenda astray. Jambo la mwisho katika hayo ni kukisoma kitabu cha falsafa ya sheria ya Mama Samia. Kitabu kilizinduliwa University of Dar es Salaam, lakini pia tulipata nafasi ya kumkabidhi Mheshimiwa Rais, na spichi zetu zilieleza vizuri sana namna gani kitabu kile kimeakisi jinsi ambavyo sheria za nchi zinavyoweza kuwa na mchango mkubwa katika kubadilisha maisha ya watu. Katika masuala hayo ni mambo muhimu. Unapoulizwa kuhusu Mama Samia Doctrine of Law, at least uwe na cha kusema. Sisi kama wanasheria tunapaswa kutetea falsafa hiyo kwa sababu imetafasiri uhalisia wa jinsi sheria zinavyoakisi maendeleo ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini si kwa muhimu, naomba nitoe shukrani za pekee kwa wadhamini wa mafunzo haya. Niombe kuwataja baadhi yao ambao ni Taasisi ya Uongozi kama ulivyowapatia zawadi tuzo, lakini Mamlaka ya Usafiri wa Anga, Mamlaka ya Maji Tanga, Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, Shirika la Nyumba la Taifa, Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, Mamlaka ya Mapato Tanzania, Mamlaka ya Uwekezaji wa Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, TCRA, MSD, PPRA na Equity Bank. Tunawashukuru sana kwa udhamini wenu, ushirikiano na mchango wenu mkubwa mlioutoa kufanikisha mafunzo haya na kuwezesha kufikia malengo yaliyokusudiwa, na Mwenyezi Mungu awabariki sana katika kazi zenu za kujenga taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yanafanyika kwa mara ya mwisho katika msimu huu wa tatu kwa washiriki hawa kulipia fedha za mafunzo. Katika mwaka wa fedha tulionao, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulijenga hoja ya kuongezewa bajeti ili mafunzo haya tuweze kuyaendesha bila kulipia kiasi chochote. Tunawashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa Naibu Waziri, wakati tukijenga hoja wizarani kuhusu kuongezewa bajeti, kwa kweli mlitusikiliza, mlikubaliana na sisi na mlisimama na sisi na mlijenga hoja, na kamati ya bunge pamoja na bunge zilipitisha na tulipata fedha za kutosha kwa ajili ya mafunzo.
Tanzania bilioni 6.6. Kwa hiyo tunategemea sana kwamba tutakuwa na mafunzo mengi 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 mengi, lakini pia Bespoke ya kipindi kijacho hatutalipia kiasi chochote kwa ajili ya kuweza kushiriki. Pamoja na hayo, tunaangalia tutakapokuwa tunafanya evaluation tuone uwezekano badala ya kuwa na mafunzo mara moja kwa mwaka, basi tuwe na mafunzo katikati ya mwaka wanapofanya mid-year review ya budget, vipaumbele vinapobadilika na sisi tunajiadjust vile vile kuona namna gani tunakwenda katika mwaka huo wa fedha. Baada ya kusema hayo.